Sasa tunataka kwenda kusikia kile ambacho Bwana alikuwa amenipa nikiseme siku ya leo. Nilianza kuzungumza kidogo kulingana na maono tuliyokuwa nayo ili tuweze kufika kule ambako Mungu anataka tufike. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa ukijiona wewe ni kuku utakuwa ni, ukijiona wewe ni supa utakuwa, lakini ukijiona wewe ni wiki utakuwa wiki hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono na mpango tulionao ni kuvunja rekodi za ulimwengu. Lakini sasa kuna mambo ya kufanya tuweze kuwa kama jinsi ambavyo Mungu anataka sisi tuweze kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Ufunuo ile sura 21 mstari 27, neno la Mungu linasema hivi: na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima wa mwana kondoo. Lakini jambo la msingi ambalo nataka nilikazie hapo kwenye mstari wa 27, anasema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Alafu pale kuna koma, alafu sentensi inaendelea. Sasa nataka tuangalie hapo anaposema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitazama Biblia kuna maeneo inasema Mungu anafahamu sisi tuna udhaifu na unyonge kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haiwi sababu ya kuwe kutembelea unyonge na udhaifu uliokuwa nao ili kuweza kuzifikia zile baraka za Mungu, au ukaishi maisha ya namna hiyo kwa sababu ya unyonge uliokuwa nao. Kwa sababu ukiangalia kuna mahala ambapo Mungu amelipa gharama ili kuweza kukufiksi katika huo unyonge, uweze kunyanyuka na ukawe shujaa, ili ukaweze kutengeneza na ukadominate maeneo ambapo Mungu amekusudia wewe uweze kuwa kiongozi na mtawala na mfalme. Kwa sababu Mungu alivyoumba ulimwengu alimpa mamlaka mwanadamu ya kumiliki na kutawala. Sasa hakuna mnyonge au udhaifu anaweza kumiliki na kutawala. Hicho kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia maono ya tai, hatuzungumzii watu dhaifu, hatuzungumzii watu wanyonge, hatuzungumzii watu waliokata tamaa, hatuzungumzie watu ambao wamekaa legelege. Hapana. Tunapozungumzia maono ya tai, tunapozungumzia mafanikio, lazima uwe giant katika ulimwengu wako wa roho, lazima utengeneze misuli ya rohoni, lazima imani yako ikawe sawasawa ili uweze kubeba kile ambacho Mungu anataka kukubebesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu alivifanya ili sisi tusiishi maisha ya unyonge. Kitabu kile cha Yohana sura 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sitolifahamu hilo andiko mara zote. Lakini sababu ya andiko hilo ni kwa sababu ukisoma Zaburi ya 49 mstari wa 7, kwa sababu kulikuwa hakuna gharama yoyote ambayo ingeweza kumlipia mwanadamu deni ambalo alikuwa anadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na gharama ilikuwa inatosha. Sio fedha, sio dhahabu, sio damu za wanakondoo, sio damu za kondoo, za ng'ombe wala za mbuzi. Hakukuwa na gharama ilikuwa inatosha. Gharama ambayo ilikuwa inatakiwa ni ya kulipa damu ya mtu ambaye alikuwa ni pure, ambaye alikuwapo ni mtakatifu, ambaye alikuwa hana mawaa wala alikuwa hana doa lolote. Ambapo ndipo tunaona ushindi wetu ukaanzia pale msalabani, ambapo Yesu aliposulubiwa, ndipo ambapo tukaanza kupata neema ya kuwa na mamlaka na kuwa na nguvu ya kuweza kukanyaga nyoka na nge tena katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipengele cha kwanza, kunyonge na udhaifu umeshavunjiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyonge ukavunjiwa hapo, hatuwezi kuishi maisha ya unyonge tena, kwa sababu deni letu limeshalipwa, kwa sababu aliyekuwa anatudai hana mamlaka tena, aliyekuwa anatumiliki umiliki wake umeshaondolewa kwenye maisha yetu, hana mamlaka tena juu yetu, juu ya mali zetu, juu ya baraka zetu, juu ya mafanikio yetu na juu ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jesus.
Hana mamlaka tena kwa sababu umiliki wake umeshaondolewa. Alichokuwa anatudai sisi kimeshalipwa tayari. Kwa hatutakiwi kuishi sisi maisha ya unyonge. Tunatakiwa tutembee na kutafuta kusudi la Bwana katika maisha yetu. Mungu anataka nini katika maisha yetu? Tufanye nini ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu kutupa sisi nafasi ya kuwa hapa Shalomu? Tufanye nini tuweze kutimiza kusudi ambalo Mungu ametupia hapa ulimwenguni? Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kwanza ya unyonge Mungu ameshaiondoa kwenye maisha yetu sisi. Lakini akatutazama akasema, ili adui asipate nafasi tena kwenu, nachokifanya na kuja kuweka madhabahu ndani ya kila mtu. Akashuka Mungu mwenyewe ndani ya maisha yetu sisi, ambaye ndio Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, ili kutusaidia, ili kutuongoza na ili tuweze kuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Na ndio mpango wa Mungu ambapo jinsi ulivyo. Kwa hatutakiwi kuishi maisha ya kinyonge tena, kwa sababu kama madeni tuko tunadaiwa Bwana ameshatulipia tayari. Tunachokitaka sasa hivi ni kutembea tuyajue makusudi ya Mungu na zile baraka ambazo Mungu alikuwa ametuumbia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa sababu kuna watu ambao waliposikia baba zao walikabidhi mali, walikabidhi heshima kwenye mizimu, wamekosa ujasiri wa kuendelea kutembea kwa sababu wanaamini mizimu ina nguvu sana kuliko neema ya msalaba. Nataka nikwambie asubuhi ya leo katika jina la Yesu, hakuna nguvu itakayoweza kusimama, hakuna mapepo, hakuna majini, hakuna mashetani, hakuna madhabahu itakayoweza kusimama juu ya kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Maana wewe ni mwana wa mfalme. Tembea like a prince, tembea like a king, tembea kama mshindi, acha kuishi maisha ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mizimu ya Kimeru ina nguvu, lakini ipo damu ya Yesu inaonena mema kuliko hiyo mizimu. Unajua kuna wakati huwa namtafakari Mungu maamuzi yake wakati mwingine mpaka akili yangu wewe inachoka kabisa. Kwa sababu gani? Mungu alimtoa shetani kule mbinguni baada ya kuwa muasi, akamweka duniani. Baada ya kumweka duniani akaangalia kiumbe gani ambacho kitakuwa dhaifu sana ili nimwaibishe shetani, akamuumba mwanadamu, akaja akamweka hapa ulimwenguni. Alipomweka ulimwenguni akaachilia neema na nguvu, kibali na uticho ndani yake ili kumkandamiza na kumkanyaga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nasema tutafanya msako wa baraka zetu, nasema tutafanya msako wa ukuu ambao Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yetu, mpaka kusudi la Mungu liweze kutimia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kile kitabu cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 19, anasema nimewapa amri juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui shetani, wala hakuna chochote kitakafanyaje kitakachowadhuru. Tunajua ndio ulimwengu una mapepo, tunajua ulimwengu ndio kuna mashetani ambayo ni majianti, lakini yote Bwana alichokifanya ameyaweka chini ya nyayo za miguu yetu. Tutakanyaga yenyewe vichwa vyao, tutakanyaga yenyewe na yatakuwa ngazi ya kutupandisha ngazi hadi ngazi, utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamesikia maneno ambayo yamewavunja moyo. Kuna watu ambao waliambiwa kwamba utakapoingia kwenye wokovu, utakapoingia kwenye wokovu ndipo utakapokuwa maskini zaidi. Hata mimi niliambiwa hivyo. Nikaambiwa umechagua njia hii, na kuambia utapata tabu kweli kweli. Yaani mapepo yote yatakuandamia wewe. Nikaambia ndivyo ilivyo. Nikaanza kulitazama neno la Mungu linasemaje. Nilipokutana na maneno ya ushindi yakaachilia nguvu ndani yangu. Nilipojazwa Roho Mtakatifu nikaona kumbe inawezekana kutembea katika dunia hii yenye mateso, yenye majaribu, yenye vikwazo, unapokuwa ndani ya Yesu na Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako ili kukufundisha na kukuongoza. Oh, nataka nikwambie ya kwamba hata shetani anakuogopa na mapepo yake yanakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja tulikuwa na mchungaji Judith hapa hapa kanisani. Tulikuwa tunafanya maombi ya deliverance kwa binti moja. Tukapiga ile mapepo, likalipuka pepo. Likasema, nyinyi mbona mnanisumbua, nyinyi ni kina nani? Tukaambia sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Lile pepo likamwacha yule binti. Wakati tunamuombea likanyenyuka pepo lingine pa.
Mimi ni Lucifer nimekuja mwenyewe. Mimi ni Lucifer nimekuja mwenyewe. Tukamwambia wewe Lucifer, tutakutembeza kichwa chini miguu juu na tutakuaibisha mbele ya wafuasi wako. Tunakuamuru kwa jina la Yesu na moto wa madhabahu. Tunakuamuru kwa jina la Yesu, mtoke binti huyu, achia baraka zake, achia mafanikio yake, na ikawa katika jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ni huyu shetani ambao mnamsikia na mapembe anatisha ulimwenguni. Ndio huyu huyu kiongozi wa Illuminati, kiongozi wa Freemason, ndio huyo huyo alikuja hapa akatembezwa kichwa chini miguu juu. Sijajuaga mchungaji yule binti yuko wapi sasa hivi. Alikuja amekakamaa hapa kama mua, hata kutikisika atikisiki. Piga vibwengo vilivyopo ndani yake, akawa mzima. Neema ya Bwana ikaonekana kwenye maisha yake. Kama Mungu ametupa neema ya kumtembeza Lucifer kichwa chini miguu juu, oh, ni kitu gani ambacho kitakuwa sababu ya kutokwenda kumiliki baraka zetu? Ni kitu gani ambacho kitakuwa sababu ya sisi kutokuwa washindi katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuishi maisha ya ushindi kulingana na maono tuliyokuwa nayo. Unapojitambua wewe ni nani, ndipo inakupa sababu ya kuendelea kudai haki zako mbele za Bwana. Hakunaga mfalme maskini, hakunaga mfalme ombaomba, lakini tunapaswa kukua katika ulimwengu wa roho. Tunapokuwa, Mungu anatuamini, anatupa vitu ambavyo anajua hata huyu nikimpa hawezi kukengeuka. Kwa sababu katika ufalme wa Mungu tunakuwa kwa kuyashinda majaribu. Yanapokuja majaribu unayashinda, Mungu anakuamini, anakupa ngazi nyingine. Ngoja nikufikirishe kidogo, mwana wa Mungu. Hivi yule mtu ambaye ulikuwa unamwamini, unamkaribisha mpaka chumbani, nyumbani kwako, anaweza kaingia kama kwake, jikoni anaenda anapika anachokitaka yeye, alafu mwisho wa siku yule mtu akaja akakuibia. Akaiba tu, labda hata akaiba labda saa, akaiba hela. Utamwamini tena? Kwa hiyo kama alikuwa rafiki yako anaingia mpaka chumbani ambako wewe ulikuwa unalala, unachokifanya unamwekea mpaka, atakuwa anaishia wapi? Barazani. Akitaka story unatoa viti, mnakaa barazani mnapiga naye story. Lakini kule chumbani hauwezi kumuingiza tena kwa sababu alishafanyaje? Unamwambia ni kweli mpendwa, nimekusamehe, lakini huku chumbani hapana. Hapana. Ukimwonea huruma sana labda utamweka pale sebleni. Na ukiwa naye pale sebleni unakuwa una machare kweli kweli. Umemsamehe ni mpendwa ndio, lakini unakuwa unamwangalia mnapopiga naye story unaangalia ile glasi ya saa pale ipo ndio. Smartphone pale ipo ndio. Hauna imani naye tena kwa sababu alishakutenda dhambi. Na Mungu naye pia katika ufalme wa Mungu uko hivyo hivyo. Kama alikuamini mwanzoni akakupa nafasi, alafu ile nafasi ukaichezea au ukakengeuka kama mwanadamu, Mungu anakutazama anaona sawa, huyu mwanangu nimemsamehe, lakini huku chumbani huku huku hataingia. Daudi baada ya kumtenda Mungu dhambi, alimsamehe dhambi yake kabisa, alimsamehe. Na akasema sitakiondoa kiti cha utawala wala kiti cha enzi kwenye maisha yako, na rehema zangu zitakuwa juu ya familia yako. Lakini akasema yale mabaya ambayo niliyasema yatafanyaje? Yatakupata. Wake zako watatendwa kwa nguvu mbele za umati wa watu na watu wataona. Kilitokea kikutokea? Wake zake Daudi wakafanyiwa jeuri mbele za macho ya watu na watu wote wanaona mchana kweupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haikutosha, alisema kwamba kiti changu sitakiondoa kwako. Lakini mtoto wake ambaye anaitwa Rehoboamu, baada ya kupita kwenye jaribu akashindwa, alipoenda kuomba shauri kwa wazee, wazee wakamletea shauri akalikataa, vijana wakamletea shauri akalikubali. Akasema kama viuno vya baba yangu vilikuwa kama baba yangu aliwapiga kwa minyororo, kwa mjeledi, mimi nitawapiga kwa nge. Wale wazee wakatoka pale wanalia. Mungu alichokifanya akakata zile kabila 12 akampa kabila moja, 12 akapewa mtu mwingine anaitwa Yeroboamu mwana wa Nebati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto wa Suleimani yeye angeweza kulishinda lile jaribu. Mungu angemwamini, angeendelea kuzimiliki na kuzitawala zile kabila 12. Lakini kwa sababu alishindwa jaribu, Mungu akambakiza na kabila moja, kwa sababu ndio uwezo wake ulipokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza uwezo wako sana wa rohoni. Tunajua tuna maarifa ya mwilini ndio yanatusaidia ndio, lakini maarifa yenye nguvu yatakayokuvusha kwenda viwango vingine ni maarifa ya rohoni. Ongeza uwezo wako wa rohoni. Tengeneza misuli ya rohoni ndani yako sawa sawa. Uweze kubeba mambo magumu, uweze kubeba vitu vizito ambavyo Mungu atakubebesha. Mimi jaribu langu la kwanza katika huduma niliyokuwa nayo, Mimi nilikuwa ni na aibu, siwezi kusimama mbele za watu, na nilikuwa na kigugumizi cha hatari. Mungu akanipa jaribu la kwanza kwenda kuhubiri stendi, alafu sina speaker na nimeajiriwa tayari na kazi, nende nikahubiri. Yaani nilitetemaka mpaka kucha, yaani kwenye vidole humu jasho inatoka, nashindwa najua naanzia wapi. Kwa sababu ngoja nikupe siri mwana wa Mungu, hatumtumikii Mungu kwa kufanya yale mambo tunayoyaweza, tunamtumikia Mungu kwa kufanya yale mambo tusiyoyaweza, ili nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu uzijifunue na kujidhihirisha kwa yale mambo ambayo hatuyawezi. Ndipo ambapo imani yako inainuka, unasema kama hili Bwana amenisaidia nimeweza kulifanya, hakuna jambo lingine lolote ambalo litashindikana mimi kulifanya katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, hatumtumikii Mungu kwa kufanya yale mambo tunayoyaweza. Tunayafanya mambo tusiyoyaweza kumtumikia Mungu ili Mungu azidi kudhihirika ndani yetu sisi. Nikaanza kuhubiri, hata maneno mengine sijui alikuwa anatoka wapi. Nikaanza kufyatuka kama cherehani, nikaanza kuchapa injili, nikaanza kuhubiri injili, watu wakaanza kuweka attention kunisikiliza. Mbona huyu mhubiri kama ana kitu cha tofauti? Wakaanza kunitazama sawa sawa, wakajua kabisa huyu ametumwa na Bwana. Na mara ya kwanza nikapata watu wawili waliokuwa wameokoka. Nikasema Yesu asante kwa mwanzo huu. Oh, kama nimeliweza jambo hili katika wewe, hata mengine makubwa ambayo umekusudia niyabebe nitaweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikanyanyukia hapo hapo mpaka na leo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 35 kuanzia mstari wa 3. Najua ukiwa na bidii kumtafuta Mungu, Mungu anakuwa na bidii kuyafanya mambo yako. Ile unapokuwa na bidii kuyafanya mambo yako, Mungu anapunguza bidii kuyafanya mambo yako. Kwa sababu Biblia inasema wanitafutao kwa bidii hao ndio watakaofanyaje? Watakaoniona. Kwa hiyo bidii yako ikiwa kwenye mambo yako mengine na sio katika Mungu, Mungu hawezi kujifunua kwako. Kama umefika hapo kwenye Isaya 35 mstari wa 3, sema amen. Neno la Bwana linasema hivi: itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Ndio maana nataka nikwambie mwana wa Mungu, yote yanawezekana kwake aaminie. Kile ambacho unakiamini juu ya Mungu ndicho Mungu atakachokifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukijiona wewe ni kuku utakuwa kuku, ukijiona wewe ni tai utakuwa tai. Ukiamini mizimu ya ukoo wenu ina nguvu kuliko Mungu unayemtumaini, ndivyo itakavyokuwa. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, mpe Mungu nafasi ya kutosha kwenye maisha yako, uone Mungu atakavyowajibika sawasawa juu ya miungu ambayo inasumbua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Napoyazungumza maneno haya, usijione wewe ni dhaifu usiyefaa, usijione wewe ni mnyonge usiyefaa. Ndio maana neno la Bwana linasema itieni nguvu mioyo iliyo dhaifu. Kuna watu ambao wamesikia maneno ambayo yamewavunja moyo juu ya ibada. Ndio maana tunayazungumza ya kuufanya moyo wako uwe imara, maana adui ametambua uelekeo wetu ni wapi. Anachokifanya, anaanza kuachilia mbegu ya maneno ya kuwavunja moyo watu na kuwakatisha tamaa. Kwa sababu nataka nikwambie hivi, imani chanzo chake ni kusikia. Ile Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. Kwa hiyo adui akitaka apige kiwango chako cha imani, akitaka isababishe imani yako ipate shida, haji na staili nyingine, atakuja na staili ya maneno. Ndio maana asubuhi ya leo sikufundishi na kuchalaza injili kuufanya moyo wako uinuke katika jina la Yesu, na kuchalaza injili moyo wako uweze kuamka katika usingizi ambao shetani alikuwa ameachilia maneno ya kusababisha moyo wako kainama. Nataka nikwambie mwana Shalomu, amka, mkono wa Bwana uko juu yako. Usiogope maneno yao, usiogope matamko yao, usiogope unachokizungumza juu ya madhabahu ya Bwana. Simama usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazilinda imani zetu na maneno ya ajabu ajabu, kwa sababu yale maneno yanapopata nafasi kwenye moyo wa mtu yanafinyanga ule moyo wa mtu na anabaki pale pale ilipokuwa. Tumefanya mikutano mingi ya injili, lakini kila tukitazama matokeo tunaona watu hawataki kuja kanisani, kwa sababu huko nje kuna maneno yenye sumu. Wale watu wamesikia neno la baraka kwenye mioyo yao, lakini adui anaachilia neno la uovu lenye sumu mbaya kwenye mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaitia nguvu mioyo ya watu ambao imekuwa dhaifu na kuyafanya magoti yao yakawe na nguvu, waweze kusimama tena kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope maneno yao, yasikukatishe tamaa. Kwa sababu hata ufanyeje, ukifanikiwa watasema kwamba wewe ni Freemason. Ukiwa maskini watasema kana kwamba huyu ni mtu wa starehe, ni mzembe, ni mjinga. Watakusema tu. Ni heri uamue kung'ang'ana na njia ya Bwana, waseme wasiseme, lakini unaelewa kwamba aliyenipa neema ya kuprosper ni yeye Bwana Yesu peke yake. Aliyenipa neema ya kufika nilipofika ni Yesu peke yake. Wanadamu hawatanyamaza, watasema tu. Nataka nikupe shauri mtu wa Bwana, oh, endelea kung'ang'ana na Bwana, endelea kung'ang'ana na msalaba, endelea kung'ang'ana na kushikamana na neema ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuvuke ng'ambo. Ndio maana tunasema ya kwamba itie nguvu mioyo iliyokuwa dhaifu. Kama mimi jinsi nilivyo, niliweza kuishinda miungu ya kina Mkongwa. Niliweza kuzishinda madhabahu za uchifu na utemi kwenye familia yetu, ambapo kuna familia za mitala, kuna roho za umaskini, kuna roho za mipaka, kuna roho za madeni, kuna takataka za kila namna. Lakini Bwana alisikia maombi yangu, nikashinda katika jina la Yesu. Nataka nikwambie hata wewe pia utashinda. Nataka nikwambie hata wewe utainuka pia katika Bwana. Nataka nikwambie hata wewe pia Bwana atakuvusha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuogopi miungu yao inasema kitu gani, hatuogopi miungu yao ina uwezo wa namna gani. Tunachokiamini sisi ni neema ya msalaba katika jina la Yesu. Wanadamu wataongea, mwana wa Mungu, wataongea, ni kawaida yao kuongea. Lakini wewe wanayekwambia unasikiaje ndani yako? Tumalizie na andiko hili tuingie kwenye maombi. Kile kitabu cha Ezra, kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 4. Kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 4. Kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 4. Haleluya. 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 Kama umefika sema amen. Kama umefika sema amen. Kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo watu wa nchi wakadhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Hawa mabwana walimtenda Mungu dhambi, wakapeleka utumwani. Wakapata neema kutoka utumwani kwa ajili ya kuja kuijenga tena kuta za Yerusalemu. Wakati wanazijenga yalikuwa anasema maneno mengi sana kwa ajili ya kuwavunja moyo. Yanasema maneno mengi, yanadhoofisha mikono yao. Kwa sababu mikono katika ulimwengu wa roho sisi ni mikono, maana yake ni kwamba ni imani. Kwa sababu imani ndiyo mikono yetu sisi ya kupokelea vitu katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo adui anaposema halengi mikono yako kama mikono yako, anachokilenga ni kuidhoofisha imani yako uliyokuwa nayo. Wakawasumbua watu. Sisi tunajenga malengo ya miaka 10, 50, 5 inayokuja mbele yetu. Tunajenga malengo na maono tuliyokuwa nayo, lakini maneno yanaposemwa yanadhoofisha mikono, yanapiga viwango vya imani tulizokuwa nazo. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, sikia neno la Bwana na mikono yako itatiwa nguvu katika jina la Yesu. Hautaishi maisha ya kinyonge tena, hautakuwa dhaifu tena kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Oh, utajenga na utasimama kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa wafati kwenda kule site kwenda kuwasumbua. Walikuwa kina Tobia na Balati, kazi yao wao ni kusema maneno kwamba ukuta mnaojenga hata atakuja mbwa mwitu atapiga teke utavunjika. Wanasema kila siku naenda kanisani, mbona tuoni mafanikio yako? Kumbuka neno hili, Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Kuna mwanamke mmoja alikuwa amekaa hekaluni, Elizabeth amekaa hekaluni miaka karibia 83 akiomba kwa ajili ya ukombozi wa Israeli. Hakukata tamaa mpaka ikafika wakati Yesu akazaliwa na ukombozi wa Israeli ukatimia, akasitisha maombi, akarudi zake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hatamia maono yako, wacha waseme. Hatamia maono yako yakiambatana na utukufu na neema ya madhabahu, lazima uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Maeneo tunafanyia kazi sisi tumezingirwa na wale watoto wa mama mdogo upande wa pili. Wanasema, wanazungumza, wanaweza kuzungumza. Lakini nikitazama aliponitoa Bwana ninapoelekea, maneno yao yanakuwa si kitu kwangu, bali naitazamia neema iliyopo mbele yangu zaidi. Natazamia neema kuu iliyopo mbele yangu zaidi. Usiogope maneno yao. Usiogope kitu gani kinachoendelea mtaani. Tazama Bwana amekusudia nini kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amka Shalom kwenye usingizi mzito. Toka mara ambapo umekwaa. Amka. Inuka na uanze kutembea kama shujaa. Maana Bwana amekujilia. Maana Bwana amekujilia. Maana Bwana amekujilia. Na baraka za Bwana zitakuwa juu yako. Jesus. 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 Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Jesus. Nataka tuombe mwana wa Mungu asubuhi ya leo kwa kumaanisha kabisa. Kila sumu ya maneno ambayo imegusa moyo wako, Bwana leo kaiondoe katika jina la Yesu. Kila kizuizi ambacho ndio amekusudia kwenye maisha yako, Bwana kiondoe katika jina la Yesu. Ai! Nasikia ndani yangu furaha ya ajabu sana. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu.
Hallelujah. Nikuabudu.
Ndio.
Natamani nikuone, one uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani.
Karabaseke. Riko sekeriandarabasaka. Repo koriamandarama yantarabasaya. Hebu inua mikono yako juu. Hebu inua mikono yako juu. Mweleze tu Bwana ambacho unasikia ndani ya moyo wako. Rapa koriamanda rabaseke riandarabasaya. Jesus, Jesus. Repo koriamanda rabasaka. Repo koriamanda ramayantarabasaya. Ndio, mweleze tu Bwana kile ambacho unasikia kumweleza Bwana ndani ya moyo wako. Mweleze tu Bwana kile ambacho unasikia kumweleza Bwana ndani ya moyo wako. Rapa koriamanda rabaseke riandarabasaka. Maana amekuja, maana amekuja, maana amekuja, maana ameshuka, maana ameshuka. Bwana ameshuka. Bwana amelijilia kanisa lake. Bwana amelijilia kanisa lake. Bwana amewajilia watu wake. Bwana amewajilia watu wake. Amekuja kwa hukumu na kisasi. Amekuja kwa hukumu na kisasi. Amekuja kwa hukumu na kisasi juu ya miungu ya familia, juu ya miungu ya ukoo, juu ya miungu ya kabila, juu ya miungu iliyokuwa kizuizi kwako. Bwana ameshuka, amekumbuka utumishi wako, amekumbuka afya yako, amekumbuka uzao wako, amekumbuka ndoa yako, amekumbuka huduma yako, amekumbuka familia yako, amekumbuka watoto wako. Bwana ameshuka, Bwana ameshuka, Bwana ameshuka. Rapa koriamanda rabasaka, repo koriamanda rabasaya, riko sekerianda rabasaka. Ile mioyo ambayo ilikuwa imejeruhiwa na maneno ya uovu, ile mioyo ambayo ilikuwa imejeruhiwa na maneno ya uovu, ile mbegu sumu iliyokuwa imewekwa kwenye mioyo ya watoto wa Mungu, Bwana ameshuka sasa kwenda kuitoa, kwenda kuitoa, kwenda kuitoa, kwenda kuitoa. Rapa koriamanda rabasaya, repo koriamanda rabasaka. Jesus. Karabaseke rianda rabasaya, repo koriamanda rabasaka, rinda rabayanta rabasaka, repo koriamanda rabasaka, riko sekerianda rabasaya, ripo koriamanda rabasaka, riko sekerianda. Bwana ameshuka mwenyewe, Bwana ameshuka mwenyewe, Bwana ameshuka mwenyewe kuharibu kila utawala, kuharibu kila utawala, utawala wa nguvu za giza, utawala wa kipepo, utawala wa nguvu za giza juu ya maisha yako, mikandamizo ya kiroho, mikandamizo ya kiroho. Bwana anashughulika nayo, Bwana anashughulika nayo, Bwana anashughulika nayo, Bwana anashughulika nayo. Uonevu wa kiroho, uonevu wa nguvu za giza juu ya maisha yako, Bwana anashughulika nao, Bwana anashughulika nao. Usinyamaze kimya, endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana. Mweleze tu Bwana kile ambacho unasikia kwenye moyo wako kumweleza. Rapa koriamanda rabasaya, repo koriamanda rabasaka. Mweleze tu Bwana ndio, mweleze tu Bwana ndio, mweleze tu Bwana ndio. Rapa koriamanda rabasaya, repo koriamanda rabasaka. Yamkini ni miungu ya ukoo, yamkini ni miungu ya familia imeinuka juu ya ndoa yako, imeinuka juu ya familia yako, imeinuka juu ya uchumi wako, imeinuka juu ya mafanikio yako. Bwana ameshuka leo, Bwana ameshuka leo, Bwana ameshuka leo, Bwana ameshuka leo. Rapa koriamanda rabaseke, riko seke rianda rabasaya, ropo koriamanda, riko seke rianda rabasaka. Bwana ameshuka mwenyewe kwa hukumu na kisasi, kwa hukumu na kisasi, kwa hukumu na kisasi, kwa hukumu na kisasi. Rapa koriamanda rabasaka, repo koriamanda rabasaya. Ndio, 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 ndio. Karabaseke riko yanta rabasaya, repo koriamanda rabasaka, karabaseke rianda rima yanta rabasaya, repo koriamanda rabasaya, riko seke rianda rabasaka. Mweleze tu Bwana uonevu wowote wa nguvu za adui kwenye maisha yako. Bwana ananiambia ameshuka leo. Bwana ananiambia ameshuka leo kukomesha mateso, kukomesha uonevu kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako. Rapa koriamanda rabasaya. Bwana ameshuka ndio kukomesha mateso, kukomesha maumivu, kukomesha mikwamo, roho za backslide, kuondoa roho za limitation, kuondoa roho za limitation kwenye maisha yako. Bwana ameshuka. Umelia kwa muda mrefu, umehuzunika kwa muda mrefu, leo mweleze Bwana. Rapa rabasaya. Hii ni ibada tofauti sana. Bwana anasema make a demand. Bwana anasema make a demand. Maana tupo katikati ya uwepo wake.
Make a demand. Make a demand. Make a demand. Make a demand. Mweleze tu Bwana, ndio. Karabasekeliandarabasaya. Inua mikono yako juu mahali ulipo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, ye Bwana Yesu, mahali pote nilipokandamizwa na kuonewa na madhabahu, na madhabahu za ukoo, za familia, na madhabahu za mizimu, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mume, upande wa mke, kila uonevu, kila uonevu, asubuhi ya leo katikati ya uwepo wako ninakueleza Bwana, ukashughulike nao, ukashughulike nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uonevu, kila uonevu wa madhabahu za kuzimu ya maisha yangu, Bwana Yesu, jifunue leo, jifunue leo, jifunue leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo yote yaliyoachiliwa juu ya maisha yangu ili kunizuia, ili kunishikilia, yanapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana. Hayo mapepo kwa jina la Yesu. Kila mapepo ambayo yameachiliwa kukuzuilia baraka zako, mafanikio yako, uchumi wako, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Mapepo ambayo yanazuia mafanikio yako, yanazuia uchumi wako, yanazuia baraka zako, yanazuia mlango wa ndoa, yanazuia mafanikio yako, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa moto lao ndio, piga kwa moto lao ndio, piga kwa moto lao ndio, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Mapepo ya uzinzi, mapepo ya uasherati, mapepo ya uongo, mapepo ya uchafu, mapepo ya umaskini, mapepo ya madeni, mapepo ya magonjwa, piga kwa jina la Yesu, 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 piga ndio, piga ndio. Tupo katikati ya uwepo wa Bwana, fanya maombi ya vita, piga kila nguvu za giza, piga kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, kwenye mwili wako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya uchumi wako, piga haribu ndio, piga haribu ndio, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Piga yo mapepo, piga yo mapepo kwa jina la Yesu. Mapepo ya madeni, mapepo ya madeni, mapepo ya umaskini, mapepo ya madeni, mapepo ya umaskini, mapepo ya aibu, mapepo ya uzinzi, mapepo ya uasherati, piga kwa jina la Yesu, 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 piga kwa jina la Yesu. Kila roho ya kuzimu juu ya maisha yako, piga haribu, piga haribu, piga haribu, piga haribu, piga haribu, piga haribu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kila nguvu za giza kwenye maisha yako, piga teketeza, piga teketeza kila mamlaka za kipepo, kila mamlaka za kuzimu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Kila mamlaka za kuzimu, kila mamlaka za kuzimu, piga kwa moto, piga kwa moto. Omba kwa kumaanisha, omba kwa bidii ndio, omba kwa kumaanisha. Roho za uzito, uzito wa kuomba, uzito wa kuomba, uzito wa kufunga, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa moto lao, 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 piga kwa moto lao. Kila nguvu za giza, kila mamlaka za giza, kila utawala wa giza kwenye maisha yako, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Kila roho ya udhaifu, kila roho ya udhaifu, kila roho ya udhaifu, kila roho ya udhaifu kwenye maisha yako, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Udhaifu wa maneno, udhaifu wa maneno, udhaifu wa masengenyo, udhaifu wa maneno, udhaifu wa masengenyo, piga kwa moto, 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 piga kwa moto ndio, piga kwa moto ndio, piga kwa moto ndio, piga kwa moto ndio. Kila roho ya udhaifu, kila roho ya udhaifu, kila roho ya udhaifu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa moto lao, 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 piga kwa moto lao. Roho ya udhaifu wa kuomba, roho ya udhaifu wa kufunga, roho ya udhaifu kuja kwenye ibada, roho ya udhaifu kuhudhuria maombi, piga kwa jina la Yesu, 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 piga kwa jina la Yesu. Sambaratisha mipango yao, sambaratisha mipango yao, mipango ya kuzimu, mipango ya madhabahu, mipango ya madhabahu za kuzimu, sambaratisha mipango yao. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, ndio piga kwa moto lao, piga kwa moto lao, achilia moto mara saba zaidi, achilia moto mara saba zaidi kwenye madhabahu, madhabahu za mizimu, achilia moto kwenye madhabahu za kichawi, za kipepo, achilia moto lao, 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 kwa damu ya mwana kondoo, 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 achilia moto lao, achilia moto lao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Chukua mkono wako mmoja wa kuume, weka pale ambapo unaona kuna tatizo kwako. Kama ni tumbo, weka kwenye tumbo. Kama ni kifuani, weka kifuani. Kama ni kwenye mguu, kwenye goti, weka tu mkono wako mahali ambapo unaona kuna changamoto. Kama una changamoto za kifamilia, weka mkono wako kifuani. Nataka tumwite Bwana akahusike sasa na hiyo changamoto. Weka tu mkono wako mara popote ambapo unaona kuna changamoto. Kama changamoto ya kifamilia, weka tu mkono wako kwenye kifua. Weka tu mkono wako kwenye kifua. Rapa koriamanda rabasaya rinda rabayanta rabasaka. Baba, katika jina la Yesu, tuko uweponi pako e Bwana, na umesema umeshuka kwa ajili ya watoto wako, na umekuja na kisasi, na umekuja na kisasi, na umekuja na kisasi juu ya kila roho ya uonevu juu ya maisha ya watoto wako. Bwana, kuna miungu ambayo, kuna mapepo ambayo yamejifunua kwenye maisha ya watoto wako, yamejifunua kwenye maisha ya watoto wako. Ninaamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza, kila malango ya kuzimu, kila mapepo ambayo yamekandamiza afya yako, yamekandamiza yako, yamekandamiza watoto wako, yamekandamiza afya yako, yamekandamiza familia yako, inaamuru moto lao, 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 moto lao upite kwenye hiyo familia, moto lao upite kwenye hiyo familia. Malaika wa Bwana, pita sasa, pita sasa. Hayo mapepo ambayo yapo kwenye familia, hayo mapepo ambayo yamekaa kwenye familia, yamekaa kwenye huo mwili, yamekaa kwenye hiyo afya, inaachilia moto wa Roho Mtakatifu, inaachilia moto wa Roho Mtakatifu, inaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Fire toweka, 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 fire toweka. Wewe pepo ambaye umekaa kwenye tumbo, umekaa kwenye kifua, umekaa kwenye hicho kidole cha ndoa, umekaa kwenye kidole cha ndoa, fire toweka, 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 fire toweka. Kila pepo udhaifu, kila pepo udhaifu uliokamata hiyo ndoa, uliokamata hiyo familia, fire toweka, fire toweka, fire toweka, fire toweka, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninanyunyiza damu juu ya hiyo familia, ninanyunyiza damu juu ya familia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi yako. Haleluya, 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 haleluya. Shangilie tu Bwana kwa makofi yako. Rapa korianda raba sekelianda rabasaya.